Lengo la serikali, masoko yasifungwe saa 12 jioni. Lengo la serikali, masoko yafanye kazi 24 hours. Hilo ndo lengo la serikali na ndiyo utaratibu ambao unaoenda nao. Wanaandaa tu utaratibu wa namna. Hapa nijaribu kudiscuss na manager wa masoko. Ameniambia ndani ya siku mbili hizi anataka tuje tuangalie hili, tuione Mbande hii itoke saa 12 mpaka saa 2 mpaka saa 3, tuanzie hapo. Na ukizungumzia ishu ya wafanyakazi barabarani, nimesikia hapa kuna mwenyekiti wa machinga atakuwa shahidi. Hao watu wanatakiwa sasa hivi warasimishwe. Baada ya kurasimishwa watambulike. Baada ya kutambulika wapewe maeneo maalum. Pia tunatambua wao wenyewe wanatafuta riziki. Hilo pia tutambue. Tuachie yote hayo wanaovunja sheria. Pia tutambue wanatafuta riziki. Ndio maana serikali inaona ni namna gani ya kuwarasimisha na kuwatambua ili ione namna gani ya kuwasaidia. Hili la stendi tafsiri yake ni nini? Wataalamu washafika. Mwenyekiti tunakuwa shuhuda na mimi. Wameshakagua hizo nyumba. Jamani, serikali haifanyi kazi kama tunavyofanya sisi majumbani kwetu, kwamba mimi mzee nikiamka tu mama akiniambia hakuna unga, naingia mfukoni natoa hela unga, nafanya nini? Nampa. Serikali na prosesi zake. Ndio maana wamekuja wahakiki, wamemaliza, wanaenda kwenye michakato, wakimaliza wataitwa wenye nyumba, watasaini, wakimaliza kusaini faili litaenda kwa mkurugenzi, mkurugenzi atalitoa, litaenda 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 na litaendelea mbele, na watakuja watalipwa, watu watavunja na stendi itafanya nini? Itajengwa. Kwa hiyo ukiona mtoto ameanza kuinuka, tunajua ni dalili ya kufanya nini? Kutembea. Kama wamekuja watathmini kukagua, muda wowote kuanzia sasa tuwe attention, ujenzi wa soko unafanya nini? Ujenzi wa stendi unaenda kufanya nini? Kufanyika. Nijazie kwenye uboreshaji wa barabara, ili sio la soko tu jamani. Yaani asilimia kubwa kwa Chamazi ni changamoto. Ndio maana tunaendelea kuona namna gani vipande vidogo vidogo vinafanya nini? Vinajengwa. Ukianza sasa hivi tuna mkandarasi wanaita barabara transformer Dovya, anatakiwa ajenge mita 200 usawa wa zege huo. Tuna mkandarasi mwingine na tuna mradi wa DMDP ambapo Chamazi tunaingiza barabara tatu ambazo zitapitiwa na mradi wa DMDP. Hayo yote ni maendeleo ambayo yanaletwa kwenye kata yetu ya Chamazi.
Tulikuwa tuna changamoto ya kukosa choo. Nadhani wengi tunafahamu tulikuwa hatuna choo katika soko hili la Mbande Magenge. Lakini kwa sasa na leo hii manake litatoka tamko rasmi sasa ya choo chetu ambacho tunakiona hapo mbele kitakuwa kinafunguliwa rasmi. Hatuna choo kimoja tu, tuna choo viwili, hicho na kuna choo kingine cha nyuma ambavyo vyote vimejengwa na serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan chini ya mkurugenzi wake wa manispaa ya Temeke. Tulikuwa tuna changamoto ya maji kujaa sokoni. Nadhani wengi mitaa serikali yetu imetufanyia. Tumeona zege pale imewekwa pale maeneo ya kwa Noswet toka muda huo, tumeona mitaro zimewekwa na serikali yetu. Kuna barabara ya zege kuzunguka soko letu mpaka kwenye eneo la stendi ambayo tunaenda kulichukua. Lakini tulikuwa tuna changamoto ya maji kwa mama na vitafunwa samaki. Wengi mnakumbuka, kina mama vitafunwa mpo, mnakumbuka maji yalikuwa yanajaa, lakini tumeona jengo lile liko kubwa pale limejengwa la kisasa na serikali. Tulikuwa tuna miundombinu mibovu ya barabara ya kuingia sokoni na kutoka, nimeshaizungumzia kwenye zege na zege, na hicho kitanda kilichobakia tumeahidiwa kinakuja kumaliziwa muda si mwingi. Lakini tulikuwa tuna changamoto ya kukosa ofisi ya soko. Tulikuwa hatuna kabisa changamoto, tulikuwa hatuna kabisa ofisi ya soko. Tulikuwa tuna kodi, lakini mwisho wa siku tuliamua kukaa kwenye banda la mabati. Ila sasa kwa nguvu zetu wenyewe, wafanyabiashara, kwa fedha zetu na wadau mbalimbali akiwemo Mheshimiwa mbunge, na alitusaidia mifuko 30, mpigieni makofi mengi sana. Lakini viongozi wa chama nao wametusaidia siku za karibuni mifuko 7 ya simenti, tuwapigieni makofi mengi sana. Na hapo hapo tumeendelea kuendelea na ujenzi kama mnavyoona, tunaendelea na plasta na kadhalika, tutaendelea nayo.
Stendi kama itapiganiwa kufika hapa, na soko letu kweli litanyanyuka, na haya tunayoyakusudia hiyo mengi yatafanikiwa kwa 100%. Imefikia hatua sasa hivi kiongozi, tunafanya biashara jioni kwa wenye kuweza kubeba vimeza vyao, wanakwenda nje kwenda kupata malisho mengine.
Sasa hali ya hiyo ni ngumu. Sisi wengine tuna vizimba visionyanyulika, tutavibebaje kichwani tuvipeleke nje? Na sosi kuu soko letu hapa Mbande, kiufupi naona yapo matatu, sio mawili tena. Soko lino mata sana, hata inajulikana wazi la barabarani ndio linotuumiza zaidi, kwa sababu stendi inafeli kuja ndani, inasimamiwa siku mbili, inarudi tena nje. Na stendi tunaizungumzia sisi, gari zije ndani, zishushe abiria ndani, zipakie ndani, safari zianzie ndani kwenda huko zinakokwenda, sio gari izunguruke tu kuja humu ndani, abiria ishawaacha nje. Bado sisi tunafeli wafanyabiashara.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.